Kafanya nini? Depu kafanya nini? Si ulimuona uwanjani? Depu kafanya nini? Depu kafanya nini uwanjani? Sisi Simba ndio timu yenye quality. Niwasikie kesho waandishi, niwasikie kesho mseme eti Yanga ina quality kuliko Simba. Mtawaona waandishi wote ni wanafiki. Narudia, kesho niwaseme kwenye vyombo vyenu vya habari, nikusikia wewe Mzumbe, nikusikia Sostenes, nikusikia wewe hapo wewe Sadede, eti Yanga ina quality kuliko Simba, mnakuwa wote wanafiki. Leo nadhani quality mmeiona. Dada, ongea kwa yako, quality ndio umeiona wewe uwanjani. Ongea.
Mmeshinda.
Ah, wewe, acheni unafiki. If you moment leta mnazo za kwangu. Nawauliza, if you moment leta zangu si mnazo. Na mimi nawauliza leo. Ano, nisikie na nisikilizeni. Nawauliza mimi swali rahisi. Mmeona quality uwanjani mjaiona? Kati ya Simba na Yanga timu gani imecheza kwa quality kubwa? Timu gani? Sasa nasemaje? Simba imecheza asilimia 79.9 asilimia. Hizo nyingine kacheza Yanga zilizobaki.
Lakini wakati kwenye mechi ya leo mlikuwa mna mahitaji makubwa sana ya kushinda na mmefanya vizuri, unaona improvement ya kikosi chako.
Ya, naona timu yangu yani mimi binafsi ile Simba ambayo tunaitaka sisi ndio hii. Labda kidogo nitumie ufundi. Kidogo tu nitumie ufundi. Simba ili uione inacheza, lazima kiungo namba 8 acheze kiungo mshambuliaji. Na ndio Simba sasa hivi inapocheza. Namba 8 anacheza Luemba kiungo mshambuliaji. Namba 10 Clatous Chota Chama, 9 Selemani Mwalimu Haaland. Pembeni anacheza Ahoua, huku kushoto anacheza nani? Anacheza Gweye. Leo Pacome kaomba sabu leo. Pacome kaomba sabu. Nisikilize, oh, nisikilize mimi. Pacome tulimuona kwenye boti akafanya hivi. Hajafanya nikafanya hajafanya. Nisikilize, kafanya hivi. Kamfuata kocha siri siri kocha. Naomba usinipange. Umeona ule Ahoua? Mimi nikicheza nitaonekana kituko.
Mandala wamesema kama mmeshindwa kuwafunga wao wakiwa hawana Pacome na Mzize basi hamtokaa
Tukutane sasa kwa Bridge. Depu kafanya nini? Depu kafanya nini? Si ulimuona uwanjani? Depu kafanya nini? Depu kafanya nini uwanjani? Sisi Simba ndio timu yenye quality. Niwasikie kesho waandishi, niwasikie kesho mseme eti Yanga ina quality kuliko Simba. Mtawaona waandishi wote ni wanafiki. Narudia, kesho niwaseme kwenye vyombo vyenu vya habari, nikusikia wewe Mzumbe, nikusikia Sostenes, nikusikia wewe hapo wewe Sadede, eti Yanga ina quality kuliko Simba, mnakuwa wote wanafiki. Leo nadhani quality mmeiona. Dada, ongea kwa yako, quality ndio umeiona wewe uwanjani. Ongea.
Mmeshinda.
Ah, wewe, acheni unafiki. If you moment leta mnazo za kwangu. Nawauliza, if you moment leta zangu si mnazo. Na mimi nawauliza leo. Ano, nisikie na nisikilizeni. Nawauliza mimi swali rahisi. Mmeona quality uwanjani mjaiona? Kati ya Simba na Yanga timu gani imecheza kwa quality kubwa? Timu gani? Sasa nasemaje? Simba imecheza asilimia 79.9 asilimia. Hizo nyingine kacheza Yanga zilizobaki.
Lakini wakati kwenye mechi ya leo mlikuwa mna mahitaji makubwa sana ya kushinda na mmefanya vizuri, unaona improvement ya kikosi chako.
Ya, naona timu yangu yani mimi binafsi ile Simba ambayo tunaitaka sisi ndio hii. Labda kidogo nitumie ufundi. Kidogo tu nitumie ufundi. Simba ili uione inacheza, lazima kiungo namba 8 acheze kiungo mshambuliaji. Na ndio Simba sasa hivi inapocheza. Namba 8 anacheza Luemba kiungo mshambuliaji. Namba 10 Clatous Chota Chama, 9 Selemani Mwalimu Haaland. Pembeni anacheza Ahoua, huku kushoto anacheza nani? Anacheza Gweye. Leo Pacome kaomba sabu leo. Pacome kaomba sabu. Nisikilize, oh, nisikilize mimi. Pacome tulimuona kwenye boti akafanya hivi. Hajafanya nikafanya hajafanya. Nisikilize, kafanya hivi. Kamfuata kocha siri siri kocha. Naomba usinipange. Umeona ule Ahoua? Mimi nikicheza nitaonekana kituko.
Mandala wamesema kama mmeshindwa kuwafunga wao wakiwa hawana Pacome na Mzize basi hamtokaa
Tukutane sasa kwa Bridge. Depu kafanya nini? Depu kafanya nini? Si ulimuona uwanjani? Depu kafanya nini? Depu kafanya nini uwanjani? Sisi Simba ndio timu yenye quality. Niwasikie kesho waandishi, niwasikie kesho mseme eti Yanga ina quality kuliko Simba. Mtawaona waandishi wote ni wanafiki. Narudia, kesho niwaseme kwenye vyombo vyenu vya habari, nikusikia wewe Mzumbe, nikusikia Sostenes, nikusikia wewe hapo wewe Sadede, eti Yanga ina quality kuliko Simba, mnakuwa wote wanafiki. Leo nadhani quality mmeiona. Dada, ongea kwa yako, quality ndio umeiona wewe uwanjani. Ongea.
Mmeshinda.
Ah, wewe, acheni unafiki. If you moment leta mnazo za kwangu. Nawauliza, if you moment leta zangu si mnazo. Na mimi nawauliza leo. Ano, nisikie na nisikilizeni. Nawauliza mimi swali rahisi.
Mmeona quality uwanjani mjaiona? Kati ya Simba na Yanga timu gani imecheza kwa quality kubwa? Timu gani? Sasa nasemaje? Simba imecheza asilimia 79.9, asilimia hizo nyingine kacheza Yanga zilizobaki.
Lakini wakati mna mechi ya leo na mmefanya vizuri, naona improvement ya kikosi chako.
Ya, naona timu yangu yani mimi binafsi ile Simba ambayo tunaitaka sisi ndio hii. Labda kidogo nitumie ufundi kidogo tu, nitumie ufundi. Simba ili uione inacheza lazima kiungo namba 8 acheze kiungo mshambuliaji, na ndio Simba sasa hivi inavyocheza. Namba 8 anacheza Luemba kiungo mshambuliaji, namba 10 Clatous Chota Chama, 9 Selemani Mwalimu Aladi, pembeni anacheza Ahoua, huku kushoto anacheza nani? Anacheza Gueye. Leo Pacome kaomba sabu leo. Pacome kaomba sabu.
Pacome hakuwepo.
Nisikilize, oh, nisikilize mimi, nisikilize mimi. Pacome tulimuona kwenye boti akafanya hivi. Hajafanya kafanya hajafanya. Nisikilize, kafanya hivi. Kamfuata kocha siri siri, kocha. Naomba usinipange. Umemwona ule Ahoua? Mimi nikicheza nitaonekana kituko.
Mandala wamesema kama mmeshindwa kuwafunga wao wakiwa hawana Pacome na Mzize basi hamtokaa mwaka.
Tukutane sasa kwa Bridge. Depu kafanya nini? Depu kafanya nini? Si ulimuona uwanjani? Depu kafanya nini? Depu kafanya nini uwanjani? Sisi Simba ndio timu yenye quality. Niwasikie kesho waandishi, niwasikie kesho mseme eti Yanga ina quality kuliko Simba. Mtawaona waandishi wote ni wanafiki. Narudia, kesho niwaseme kwenye vyombo vyenu vya habari, nikusikia wewe Mzumbe, nikusikia Sostenes, nikusikia wewe hapo wewe Sadere, eti Yanga ina quality kuliko Simba, mnakuwa wote wanafiki. Leo nadhani quality mmeiona. Dada, ongea kwa yako, quality ndio umeiona wewe uwanjani. Ongea.
Imeshinda.
Ah, wewe, acheni unafiki. If you moment leta mnazo za kwangu. Nawauliza, if you moment leta zangu si mnazo. Na mimi nawauliza leo. Ah no. Nisikie na nisikilizeni. Nawauliza mimi swali rahisi. Mmeona quality uwanjani mjaiona? Kati ya Simba na Yanga timu gani imecheza kwa quality kubwa? Timu gani? Sasa nasemaje? Simba imecheza asilimia 79.9, asilimia hizo nyingine kacheza Yanga zilizobaki.
Lakini wakati mna mechi ya leo na mmefanya vizuri, naona improvement ya kikosi chako.
Ya, naona timu yangu yani mimi binafsi ile Simba ambayo tunaitaka sisi ndio hii. Labda kidogo nitumie ufundi kidogo tu, nitumie ufundi. Simba ili uione inacheza lazima kiungo namba 8 acheze kiungo mshambuliaji, na ndio Simba sasa hivi inavyocheza. Namba 8 anacheza Luemba kiungo mshambuliaji, namba 10 Clatous Chota Chama, 9 Selemani Mwalimu Aladi, pembeni anacheza Ahoua, huku kushoto anacheza nani? Anacheza Gueye. Leo Pacome kaomba sabu leo. Pacome kaomba sabu.
Pacome hakuwepo.
Nisikilize, oh, nisikilize mimi, nisikilize mimi. Pacome tulimuona kwenye boti akafanya hivi. Hajafanya kafanya hajafanya. Nisikilize, kafanya hivi. Kamfuata kocha siri siri, kocha. Naomba usinipange. Umemwona ule Ahoua? Mimi nikicheza nitaonekana kituko.
Mandala wamesema kama mmeshindwa kuwafunga wao wakiwa hawana Pacome na Mzize basi hamtokaa mwaka.
Tukutane sasa kwa Bridge. Depu kafanya nini? Depu kafanya nini? Si ulimuona uwanjani? Depu kafanya nini? Depu kafanya nini uwanjani? Sisi Simba ndio timu yenye quality. Niwasikie kesho waandishi, niwasikie kesho mseme eti Yanga ina quality kuliko Simba. Mtawaona waandishi wote ni wanafiki. Narudia, kesho niwaseme kwenye vyombo vyenu vya habari, nikusikia wewe Mzumbe, nikusikia Sostenes, nikusikia wewe hapo wewe Sadere, eti Yanga ina quality kuliko Simba, mnakuwa wote wanafiki. Leo nadhani quality mmeiona. Dada, ongea kwa yako, quality ndio umeiona wewe uwanjani. Ongea.
Imeshinda.
Ah, wewe, acheni unafiki. If you moment leta mnazo za kwangu. Nawauliza, if you moment leta zangu si mnazo. Na mimi nawauliza leo. Ah no. Nisikie na nisikilizeni. Nawauliza mimi swali rahisi. Mmeona quality uwanjani mjaiona? Kati ya Simba na Yanga timu gani imecheza kwa quality kubwa? Timu gani? Sasa nasemaje? Simba imecheza asilimia 79.9, asilimia hizo nyingine kacheza Yanga zilizobaki.
Lakini wakati mna mechi ya leo na mmefanya vizuri, naona improvement ya kikosi chako.
Ya, naona timu yangu yani mimi binafsi ile Simba ambayo tunaitaka sisi ndio hii. Labda kidogo nitumie ufundi kidogo tu, nitumie ufundi. Simba ili uione inacheza lazima kiungo namba 8 acheze kiungo mshambuliaji, na ndio Simba sasa hivi inavyocheza. Namba 8 anacheza Luemba kiungo mshambuliaji, namba 10 Clatous Chota Chama, 9 Selemani Mwalimu Aladi, pembeni anacheza Ahoua, huku kushoto anacheza nani? Anacheza Gueye. Leo Pacome kaomba sabu leo. Pacome Kamba sabu.
Pacome hakuwepo. Wamesema bila
Nisikilize, oh, nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Pacome tulimwona kwenye boti akafanya hivi. Hajafanya likafanya hajafanya. Nisikilize, kafanya hivi. Kamfuata kocha siri siri kocha. Naomba usinipange. Umemwona ule Aula? Mimi nikicheza nitaonekana kituko.
Mandala, wamesema kama mmeshindwa kuwafunga wao wakiwa hawana Pacome na Mzize basi hamtokaa mwaka.
Tukutane sasa kwa Bridge. Depu kafanya nini? Depu kafanya nini? Si ulimuona uwanjani? Depu kafanya nini? Depu kafanya nini uwanjani? Sisi Simba ndio timu yenye quality. Niwasikie. Niwasikie kesho waandishi, niwasikie kesho mseme eti Yanga ina quality kuliko Simba. Mtawaona waandishi wote ni wanafiki. Narudia, kesho niwaseme kwenye vyombo vyenu vya habari, nikusikia wewe Mzumbe, nikusikia Sostenes, nikusikia wewe hapo wewe Sadede, eti Yanga ina quality kuliko Simba, mnakuwa wote wanafiki. Leo nadhani quality mmeiona. Dada, ongea kwa yako quality jiona umeiona wewe uwanjani. Ongea.
Imeshinda.
Ah, wewe, acheni unafiki. If you moment leta mnazo za kwangu. Nawauliza, if you moment leta zangu si mnazo. Na mimi nawauliza leo. Ano, nisikie na nisikilizeni. Nawauliza mimi swali rahisi. Mmeona quality uwanjani mjaiona? Kati ya Simba na Yanga timu gani imecheza kwa quality kubwa? Timu gani? Sasa nasemaje? Simba imecheza asilimia 79.9 asilimia. Hizo nyingine kacheza Yanga zilizobaki.
Lakini wakati mnakuja kwenye mechi ya leo mlikuwa mnapambana game kubwa sana ya ushindani na mmefanya vizuri. Unaona improvement ya kikosi chako?
Ya, naona timu yangu yani mimi binafsi ile Simba ambayo tunaitaka sisi ndio hii. Labda kidogo nitumie ufundi. Kidogo tu nitumie ufundi. Simba ili uione inacheza, lazima kiungo namba 8 acheze kiungo mshambuliaji. Na ndio Simba sasa hivi inapocheza. Namba 8 anacheza Luemba kiungo mshambuliaji. Namba 10 Clatous Chota Chama, 9 Selemani Mwalimu Haaland. Pembeni anacheza Aula, huku kushoto anacheza nani? Anacheza Gwe. Leo Pacome kaomba sabu leo.
Wanasema Pacome hakuwepo.
Pacome kaomba sabu.
Wamesema bila
Nisikilize, oh, nisikilize mimi, nisikilize mimi. Pacome tulimwona kwenye boti akafanya hivi. Hajafanya likafanya hajafanya. Nisikilize, kafanya hivi. Kamfuata kocha siri siri kocha. Naomba usinipange. Umemwona ule Aula? Mimi nikicheza nitaonekana kituko.
Mandala, wamesema kama mmeshindwa kuwafunga wao wakiwa hawana Pacome na Mzize basi hamtokaa mwaka.
Tukutane sasa kwa